Kama ilivyokwisha elezwa na mtendaji juu ya shukrani yetu ya dhati ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye azma yake, maono yake ya kubadilisha na kuboresha sekta ya mifugo nchini. Ametupa uwezo mkubwa wa kufikia azma hiyo. Na leo ni siku nzuri yenye ushahidi wa vitendo namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka nia na azimio hili. Vifaa hivi ni vifaa kwa malengo ya kuweza kufanya uzalishaji wa malisho ya mifugo. Vifaa hivi ni kwa malengo ya kufufua shirika letu la NARCO, na kama wizara katika kuhakikisha kwamba tunaunga mkono na kuyatekeleza maono na dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kipaumbele chetu cha kwanza katika mwaka huu wa fedha tunaoelekea ni malisho ya mifugo. Hivyo basi, kwa msingi huo limekuwa ni jambo jema sana kwamba tumepata vifaa hivi vya kisasa kabisa vitakavyokwenda kuvuna majani katika mashamba yetu. Na hili shamba la NARCO hapa Kongwa, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, litakuwa ni eneo la mfano. Matarajio yetu ni kwenda kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya mifugo. Tazalishwa nyasi hapa, nyasi ambazo zitatumika katika ng'ombe walioko kwenye shamba hili, na ziada ni matumaini yetu, kama ambavyo huwa tunasafirisha mahindi kutoka maeneo mbalimbali na kuwapelekea wahitaji, tunataka pia tuwe tunazalisha nyasi kutoka katika mashamba yetu na kuwapelekea wahitaji, iwe ni ndani ya taifa letu ama nje ya taifa letu. Kama iko biashara ambayo tumekusudia kuifanya kwa mapana na marefu, pamoja na biashara ya nyama ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameifungulia milango kwa kiasi kikubwa sana. Hivi leo tumeshakwisha kufika tani 12,000 za export ya nyama kutoka tani 1,700. Ni kwa jitihada zake, ni kwa juhudi zake. Sasa tunataka tusafirishe na majani pia. Biashara ya majani ndani ya nchi inahitajika, lakini biashara ya majani nje ya mipaka yetu inahitajika. Na tunataka tutoe somo kwa wafugaji wa taifa hili ya kwamba kama vile ambavyo binadamu anapoamka asubuhi anajua leo anatakiwa kula nini na kwa kiwango gani na atakulia wapi, anajibajeti. Na mifugo yetu tunayoifuga, kila mfugaji ni lazima ajue atailisha nini, wakati gani, mahala gani. Ama na wenyewe wanayo haki. Kwa hivyo isiwe kwamba unafuga alafu asubuhi unapoamka ndio unaanza kuhangaika na kutafuta ni wapi pa kumpeleka ng'ombe yule kwenda kula. Na kwa hivyo basi, kama vile tunavyolima mahindi, tunavyolima mpunga na majani kwa ajili ya malisho ya wanyama, Yanapaswa kuandaliwa pia, na mfano tutaanza nao sisi kwenye serikali, na mfano ni huu hapa, na hili litakuwa ni moja katika mashamba darasa ambayo tutawaita wafugaji wetu waje wapate kuona. Wasipoweza kufanya kwa mapana na marefu kama hivi ambavyo sisi tunafanya, bado wanaruhusiwa kufanya kwa teknolojia nyepesi na rahisi ambazo hapa pia elimu hiyo itatolewa. NARCO kuitumia kama sehemu ya unenepeshaji wa mifugo. Kwa hivyo ni matarajio yetu katika bajeti inayofuata kuanzisha schemes za unenepeshaji wa mifugo kupitia mashamba yetu ya serikali. Tunayo makusudio pia vile vile kutumia mashamba yetu ya serikali kulima malisho kama nilivyokusema kusema mwanzo, ili tuhudumie wafugaji ambao mifugo yao imekuwa ikifa wakati wa kiangazi, ama wanaondoa mifugo kutoka katika maeneo ya kufugia wanapeleka katika maeneo yasiyoruhusiwa. Wakati mwingine wanapeleka katika maeneo ya mashamba ya wakulima na kusababisha kero na changamoto baina ya wakulima na wafugaji. Hili tunataka lifike mwisho. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mkuu wa wilaya na ndugu wakurugenzi, hii ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 40 kuanzia A mpaka mwisho inayo maelekezo mahsusi. Chama kinaielekeza serikali juu ya kuimarisha shirika hili la NARCO, juu ya kuwaeleza na kusimamia uzalishaji wa malisho, juu ya ufugaji wa kisasa. Na sisi tunawaambia wafugaji ya kwamba ni lazima tujikomboe, tufuge kisasa, tutajirike. Mifugo ni utajiri.
Shughuli hii ina mambo makubwa matatu. Shughuli ya kwanza umeshaifanya ni kuzindua vifaa vya shamba. Hapa tuna matrekta manne, tuna matrela manne, tuna yale ya kufungia majani tunaita balers ziko tatu, tuna mowers tatu, lakini zilizopo hapa ni mbili.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia tuna hay racks sita. Lengo lake hayo yote ni kuhakikisha kwamba tunatimiza ile azma uliokuja nayo ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na malisho ya kutosha. Kwa hiyo la kwanza umekwisha kulifanya, lakini fedha zile ambazo tulipata shilingi bilioni 4.6 zitumika pia kununua ng'ombe wazazi.
Ndio.
Tuna ng'ombe 1000 ambao wamekwisha kuletwa, ng'ombe 800 ni majike na ng'ombe 200 ni madume.
Ndio. Ndio.
Baada ya kumaliza shughuli hii hapa, tutakwenda pale na penyewe angalau uyawekee baraka ya mkono wa baraka.
Asante sana.
Lakini la mwisho sasa, ile azima ya kuvuna malisho sisi tunaifanya kwa vitendo. Tunataka kila mtu ajue kwamba ulichosema kinawezekana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapa leo utatuanzishia rasmi zoezi la kuvuna malisho.
Ndio.
Mwaka huu tunatarajia angalau tunaweza kupata mikate kama 50,000 kutoka katika shamba letu hili na shamba ambalo liko ng'ambo ya barabara.
Thank you. Ndio.